Karibu tena wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali zidi kupiga subscription ili tusonge mbele. Hii leo siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi ni wa 8 mwaka 2024, kamati ambayo ilikuwa imeteuliwa kuweza kuwapiga msasa mawaziri wateule ambao waliweza kuteuliwa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ambayo yalikuwa yanakataa uongozi mbovu. Mawaziri wale wateule ambao walikuwa wanapigwa msasa, zoezi lile limeweza kukamilika hii leo. Na kuna kitu kimoja ambacho nimeweza kukiangalia kutoka pale. Kitu hichi nimeweza kukipiga hesabu, nimegundua kwamba Wakenya sisi ndio wajinga. Tafadhali, kile ambacho ninakuomba ni usikilivu wako mwema. Nikusomee kile ambacho nilikuwa nafuatilia, then nitakupea mazungumzo kamili. So, hichi ambacho ninaenda kukusomea kitaweza kuleta mada yetu kuu ya siku ya leo. So, kile ambacho nimeweza kuona wapenzi watazamaji kutoka kwa baraza la mawaziri ambalo lilikuwa linapigwa msasa ni kwamba wale mawaziri wote ni matajiri. Kipindi ambapo hao mawaziri ni matajiri wote, mojawapo ya swali ambalo walikuwa wanaulizwa ni kutangaza mali yao ambayo wako nayo. So nitakusomea haya mali yote ambayo waliweza kutangaza kila mmoja, kisha tuweze kupata mada yetu ya siku ya leo. Na nielewe wapenzi watazamaji. So faster faster, tukianza na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba mali yake ni ya thamani ya 694 million. Hiyo ni net worth. Debra Mlongo Baraza, waziri wa afya, aliweza kusema kwamba net worth yake ni 455 million, mali yote ambayo ako nayo. Alice Wahome, waziri wa mashamba, aliweza kusema kwamba mali yake yote yenye ako nayo ni 327 million. Justus Ogamba, waziri wa elimu, aliweza kusema kwamba mali yake yote ambayo ako nayo ni 790 million. Soipan Tuya, waziri wa defense, aliweza kusema kwamba mali yake yote ambayo ako nayo ni 243 million. Aden Duale, waziri wa tourism, aliweza kusema kwa environment, not tourism, environment, aliweza kusema kwamba mali yake yote ako nayo ni 980 million. Andrew Muhia, waziri wa agriculture, alisema kwamba mali yake yote yenye ako nayo ni 214 million. Eric Muuga, waziri wa irrigation, aliweza kusema kwamba mali yake yote ambayo ako nayo ni ya 31 million. Davis Chirchir, waziri wa uchukuzi, yani ukipenda transport, aliweza kusema kwamba net worth yake ama mali yake yote ni 509 million. Margaret Ndung'u, huyu ni waziri wa ICT, aliweza kutuambia kwamba mali yake yote ambayo anamiliki ni 95 million. Rebecca Miano, I think Rebecca Miano ni waziri wa kidogo nimechanganya kidogo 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 ni Lord. Anyway, nitakujuza. Rebecca Miano aliweza kusema kwamba mali yake yote yenye ako nayo ni 444 million. Opiyo Wandayi, waziri wa mafuta, alisema kwamba mali yake yote ambayo ako nayo ni 530 million. Salim Mvurya, waziri wa biashara, yani trade, alisema kwamba mali yake yote yenye ako nayo, manyumba, magari, manyumba, anasema kwamba ni 158 million. Kipchumba Murkomen, hapa na doubt kabisa. Kipchumba mwenye anavaa saa ya 2 million, hapa na doubt. Kipchumba Murkomen aliweza kutangaza kwamba yuko na mali ya shilingi 620 million. Alafu tuko na nani yule hapa? Unajua hizi vitu ni huwa nazitafuta Alafu nina penye nimeziandika then nina wajuza. Tuko na waziri wa labor mwenye anaitwa Alfred Mutua, alisema yeye ako na 462 million net worth. Alafu tuko na waziri wa madini Bwana Hassan Ali Joho, yeye alisema kwamba mali yake yote yenye ako nayo ni 2.36 billion, 2.36 billion. Wycliffe Oparanya, waziri wa cooperatives, aliweza kusema kwamba mali yake yenye yote ako nayo ni 600 million. Alafu tuko na Justin Muturi alisema kwamba mali yake yote ambayo ako nayo ni 801 million. Those are net worth mali ambayo wako nayo. So nilikuwa nawasomea hili ili tuweze kupata mada yetu kuu ya siku ya leo. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, chukua tu sekunde yako moja, upige subscription, ubonyeze kengele, uweze kulike video hii. Tuanze moja kwa moja. Haya yalikuwa ni kionjo. Wapenzi watazamaji, nikikumbuka vizuri, I was not Ruto's supporter, but as a journalist, I must follow everything. During the campaign, 2022 campaign period, Mr. Ruto did declare to Kenyans that serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni serikali ya mama mboga, itakuwa ni serikali ya vijana wa bodaboda na itakuwa ni serikali ya mtu wa huko chini kabisa. Vilevile akasema vizuri kabisa, tukisikia na masikio yetu mawili, kwamba baraza lake la mawaziri 90% litajumulisha mama mboga, litajumulisha vijana wa bodaboda wale ambao wamesoma, litajumulisha wale wa Kenya ambao ni wa kiwango cha chini. Na alisema kwamba serikali yake haitakuwa ya madynasty. Kwenye serikali yake alisema kwamba dynasty ni akina Uhuru na wale watu ambao wako na mali. Kwa hivyo serikali yake ilikuwa ni ya watu wa mama mboga hapa chini, wale ambao hawana kitu. Katika kamati yake ya mawaziri ya kwanza ambayo iliweza kuvutiliwa mbali na yeye mwenyewe, hatukuweza kumuona mama mboga akichaguliwa kama waziri. Hatukuweza kumuona kijana wa bodaboda akichaguliwa kama waziri. Kipindi ambapo vijana wa Gen Z waliweza kuandamana na kusema kwamba the previous cabinet secretaries, they were incompetent, they were corrupt, they were arrogant, na William Ruto akaweza kuwafutilia mbali wale mawaziri. Kenyans now, they had hopes that the coming cabinet secretaries list, at least President Ruto is going to include mama mboga, vijana wa bodaboda pamoja na wale wa Kenya wa hapa chini. But according to the list ambayo tumeweza kuona, hatujaweza kuona mama mboga, kijana wa bodaboda ambaye anatangazwa kwamba net worth yake at least iko 100,000. Mtu kama mimi bwana, hata nikianza kupiga net worth yangu hata sijui ni ngapi. I think net worth inajumlisha ng'ombe, inajumlisha nyumba, inajumlisha gari, inajumlisha hata kile kitu ambacho uko nayo, manguo. Saa ambayo niko nayo ni ya shilingi 1,000. Hichi kitu ambacho niko nacho ni ya shilingi 200. Nguo ambayo navaa ni ya mtumba. Simu ambayo niko nayo ni ya 10,000. Ng'ombe sijanunua. Gari sijanunua. So hata at least nikijumlisha net worth yangu hata iwezi kafika 100,000. At least now that is what we wanted to hear. Tulikuwa tunataka kumsikiliza kipindi ambapo Rais Ruto atakuwa amechagua waziri wake, kipindi ambapo mawaziri wake watakuwa wanapigwa msasa, tungesikia at least kuna waziri ambaye yuko na net worth ya 100,000. Kuna waziri ambaye yuko na net worth ya 50,000. At least 50,000, unajua hiyo ni nyumba ya mabati yenye imebomwa na udongo, zege, sio mchanga. Zile nyumba zetu za risafu. Hao sasa ndio hustlers. Hao sasa ndio mama mboga.
Lakini sasa ukiweza kuangalia hawa watu bwana, mtu wa chini kabisa mwenye sasa kulingana na Bwana Ruto anaita kwamba ni hustler, mtu wa chini kabisa kulingana na Bwana Ruto mwenye anaita ni mama mboga na kijana wa bodaboda ni huyu waziri mwenye yuko na 31 million net worth. Sasa huyo ndio hustler katika serikali yake ya Kenya Kwanza. 31 million alikuwa ni nani yule? 31 million alikuwa ni Eric Muga. Ha? Huyo sasa ndio waziri mwenye ako na pesa kidogo kabisa, Eric Muga. Kulingana na Bwana Ruto, huyo sasa ndio kijana wa bodaboda, huyo ndio kijana wa mama mboga, huyo ndio maskini. Tutasaidika kweli? Ni lini angalau Mr. Ruto angetoa yule kijana mwenye ameweza kumaliza shule, yuko mashinani kule, maybe ameweza kusomea teaching. Unajua, acha nikuambie, at least we expected someone to be chosen as the Minister of Education ni yule mwenye ameweza kusomea ualimu, akona ujuzi wa ualimu. Achukue yule mtu kutoka huko chini mwenye ameweza kumaliza university maybe 3 years ago na hajaweza kupata kazi. Akimpea kazi yule ataweza kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Yani now that is upgrading the lives of mama mboga, upgrading the lives of vijana wa bodaboda. Ni lini yule maskini wa huko chini mwenye aliweza kuchagua hii serikali na yeye atachaguliwa kutoka huko chini akuamuliwe awekwe kwa serikali na yeye afurahie? Unajua wananchi tuliweza kudanganywa kipindi cha kampeni, nayo tulikubaliana, tukaambiwa kwamba serikali ni mama mboga, tukawapigia. Sasa hivi wameweza kutuonyesha their true colors kwamba nyinyi maskini mtasalia kuwa maskini na sisi tajiri tutazidi kuwa matajiri. Ninakumbuka wimbo wake Jaguar aliyekuwa mbunge wa Starehe aliweza kuimba kwamba maskini atazidi kuwa maskini naye tajiri atajirike zaidi. You know, hicho kitu ndio nimeweza kuona. Angalia mtu kama sasa, hawa wote ambao wako na mali mamilioni mabilioni wataenda kuongezea mali yao. Sisi maskini tutangoja lini tupewe kazi na sisi tuendelee kupata kitu kidogo? Nikimalizia ninamaanisha kwamba sisi sasa maskini ndio tuko na suluhisho, ndio tuko na hatua za kuweza kuweka serikali ambayo ni maskini iende waweze kuwajali, ama sisi maskini ndio tuko na uhuru wa kuweza kuwachagua wale watu ambao wataweza kuuproot, yani upgrade, not uproot, upgrade maskini kutoka hapa chini wawachukue juu. Angalia taifa kama Senegal, waliweza kumchagua Asla, mtu mdogo kabisa, kama president. Anafanya wonders pale, anafanya maajabu. Why can't we at least choose someone based on their priorities, based on their manifestos, not their lies? What is your take, ladies and gentlemen? Surely hii serikali unaona kuna mama mboga hapa kwenye hii list ambayo nimeweza kukusomea. Kuna kijana wa bodaboda hapa kweli? What is your take?